Mimi nakupenda kwa kupanga kazi wewe bwana, wewe ndo kazi kazi wewe ndo kichwa bwana.
Oh, toba.
Nini?
Chete chikaba nyoka. Oh. We. Zinga subiri bwana.
Ah bwana kamae babu.
Wawili wawili.
Mtetee.
Nitafika mzima leo mimi.
Enzi zote kuni zakatwa, watu wapikia, lakini siku hizi toka kuingia hiyo serikali.
Ameshushwa. Dude dada, dude.
Maji yakijaa mshipa huo. Maji yakipo mja unywe wanywea.
Niletee gari hapa, iko exhibit hapa, tunachukua exhibit tunapeleka kwa ofisi huko. After that
Masaga nguruwe kazi chorunga ndio endayo.
Ndio uendayo. Asante kaka.
Ujumbe wangu ni hivi.
Ah, nipe.
Mi bwana, mpaka sasa hivi katakoko basi.
Yeah?
Katakoko basi.
Ah.
tunakimbia serikali, labda muache kukata hii miti, lakini niko na nyinyi, nitawakamata tu hata mkienda wapi. Hii watu hii, subiri, tanijua kama mimi ni nani. Naona mimi ni mtu wa kuchezea. Officer John speaking. Kidogo nikamate hawa watu lakini wametoroka. Ila kitu kimoja tu nataka mnifanyie. Mniletee gari hapa, iko exhibit hapa, tunachukua exhibit tunapeleka kwa ofisi huko. After that nahakikisha tunakamata hawa watu.
Mume wangu yule. Mume wangu!
Ah. Kumbe nyumbani.
Hebu njoo njoo njoo.
Ah, atakuja tuua huyu. Acha Mungu. Mtu anaambiwa kama Kipchoge. Hatari. Ah. Changu yake. Kama malimwengu ndo haya mke wangu.
Kulikoni mume wangu, mbona unataka kunitoa jicho mwana mwenzio?
Ah, mke wangu waambie ukistaajabu kunguni ndo yakupe. Ndo haya, si huyu.
Yapi?
Huyu Forosta. Ah, mke wangu kimbia hayupo. Na kuelezea njoo bwana mke wangu.
Eh?
Ah. Mimi nilikuwa hivyo hivyo bwana kadi kadi ndo kamuona.
Tutatiana pressure bwana, mambo haya.
Poa mke wangu hafiki huku. Akifika kuna mazaa naye mimi. Nakwambia mimi nafika pale tushakatakata miti yetu. Tushaiweka vizuri. Na una katikati anaonyesha signal. Nafanya hivi. Red 100 jitu hili la miraba minne. Kwanza kakauka. Nikaangalia hivi njia iko wapi? Hino. Ah, kaona vumbi tu.
Hakukumisha chura chura lakini.
Ah, wapi? Anaweza vipi mwanajeshi? Bandia. Atatua. Sisi kila siku bwana. Hii mikoko yetu tumeritishwa na mababu sisi. Ha? Toka enzi za kina mzee Januala mpaka sasa. Ha? Kina Kasorobo enzi hizo mpaka sasa yeye aje hapa nani yeye?
Ajitie kasoro nusu.
Wewe mwache twende kwanza kajipumzishe manake we.
Haya, kulikoni tena eh?
Angalia mke.
Jamani, nilijua tu ile kwamba litatokea. Ule ambao sisikia la mkuu vunjika guu, maana yake ndio hiyo. Haya, kuna nini?
Ah. Uforosta mke wangu ataniua mimi.
Asubiri basi niende nikakuchukulie dawa kwanza nije kufanya first aid alafu ndipo nieleze ujinga wako. Pole pole kila siku nakuelezea maswali utakusikia pole pole basi nawe.
Oh. Au ungekuwa daktari ungekuwaje basi?
Ningekukomoa.
Hata imani huna.
Hebu ndo uoga lako mie. Muoga mbona ukiambiwa waache kukata kuko sikii? Waendelee.
Hebu angalia haya basi.
Mtu mzima haja. Na kila siku nikukanya tu swala hili lakini hutaki kunisikia. Na nishakupa onyo lakini hutaki kunielewa kabisa. Mimi nina wazo mume wangu.
Wazo gani mke wangu?
Hodi hodi hodi. Hodi wangwana, wakubwa kwa wadogo, wa bara na pwani. Nimekuja mjukuu wenu mimi wa Rashidi Hemedi. Nipokeeni wangwana wa bara na pwani. Na kilio mimi. Haya wakulu, nimefika mimi. Kama nilivyowaambia mjukuu wenu na shida mimi. Na shida hino siwezi ipeleka kokote, lazima nipeleke kwa wazee. Nawaomba mizimu. Mizimu ya SGP, mizimu ya Komredi, mizimu ya Mchongo. Mizimu ya Vanga yote na shimoni yake. Mpaka Mkwiro, naomba muje hapa mnisaidie shughuli hino. Shughuli hino kuna mtu kaja hapo mjini na meno ya juu. Kaja na gego. Ataka tuoneshe yeye ni nani. Sasa ataka tumuoneshe sisi ni kina nani. Ajifanya mambo mji, ajui kama sisi ndio mambo mji. Na waomba nyote niliowataja hapa, Wapemba, wa bara, wa visiwani, naomba muje hapa mnisaidie mkono.
Naona bora uingie kwenye kile kikundi chetu.
Kundi chenu kile cha mchongo?
Ndiyo.
Mimi hapa nilipo tena nikajichanganya na wanawake.
Ni bora mume wangu kuliko hayo aliyokukuta.
Nendafanya kazi gani kule mimi?
Na mume wangu umeuliza swali zuri kabisa. Na nimefurahi. Kule utaenda kufanya kazi ile ninayofanya mimi. Kule kwenye kikundi tunapanda mikoko, tunapanda mwani, tunapanda nani michwi ile. Umeona? Usafi wa mazingira kule chini baharini watu wanaokota chupa. Yaani tunatengeneza usafi kule chini baharini na wanaume wenzio pia wapo wanafanya hiyo kazi. Umeona? Kwa hiyo hakuna tatizo lolote mume wangu la kujiuliza eti nitafanya kazi gani. Ile pia ni kazi wanaume wanafanya mume wangu.
Siku zote nakupinga, lakini leo umekuja na agenda nzuri sana. Sasa mimi kuanzia leo nakusifu, mdogo humwambia mkubwa na mkubwa humwambia mdogo, kwa sababu hapa nilipofikia tena sijui ninakokwenda, na umri kile unavyozidi kukua, wewe wasema wakuwa, kumbe ndo wamaliza nguvu.
Ndiyo.
Nitakuja kuta yani mambo mengine yazidi kuzoroteka hapa na lolote lile hakuna, tangu nianze kukata koko mpaka sasa hivi hali yetu kama hii.
Kweli.
Sasa hizi habari nitampelekea mwenzangu Zinga.
Nataka huyu mtu mimi anajiita Forosta huyu Josefu ashuke mshipa. Mshipa maji ya kujaa na kutoka. Mshipa maji yakijaa wajaa, na maji yakitoka huo wanywea. Mpaka tie adabu. Kokote na kukwenda shindikane mpaka aje kwetu kwa wazee. Na hapa marashi chakula chenu hichi. Msafishe roho. Na huu ni mwanzo tu. Basi atakapotelezeka maneno haya yatapokuwa sawa, na waletea mbuzi, nasema mbuzi mweupe kama kawaida yetu, mbuzi mweupe mwenye kidoto cheusi.
Takuja naye hapa ili iwe sadaka yenu kwa kazi nzuri mtakayoifanya. Na mfunga hapa kokote anakokwenda shindikane, mpaka tuje sisi tumfungue hapa.
Vizuri sana mume wangu.
Ushaona?
Ndio.
Au hakuna nafasi ya watu wawili?
Nafasi zipo. Tena kamwambia kama kuna wenzake zaidi ya hao. Yaani ni mji mzima watakikana, yani watu watengeneze usafi wa mazingira. Umeona?
Nakwambia mimi nimefurahi, nimekubali kwa roho hii
Ah?
kabisa.
Nimefurahi mume wangu, nimekukubali kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine. Hii ni ajira. Yaani nimefurahi hapa, yani roho yangu imetakasika, yani nafurahi kweli mume wangu. Yani hey. Mume wangu wewe.
Mke wangu.
Yaani nimefurahi, yani unaona raha. Yaani nafsi yangu leo yani imekuwa kama vile yai yani.
Nakwambia mimi na wewe hivi sasa kufa kuzikana.
Mume wangu wala sioni mwingine haki ya Mungu tena. Mume wangu wewe.
Pole pole huko.
Pole mume wangu, pole.
Asanteni wakuu, asanteni wakuu, asanteni sana wakuu. Naona kazi itafanyika. Asanteni sana wakuu, asanteni, asanteni sana wakuu. Kazi itafanyika, kazi itafanyika sana.
Kwa hisani ya GEF na UNDP kupitia SGP, Janga la Mkoko itakujia kila siku ya Alhamis na Jumapili. Ni hapa hapa Mchongo TV. Usisahau subscribe.